Bwana msemaji wa timu ya Alikiba huyu bwana timu ya Alikiba. Semaji mbona umeshuka na mafuta tena?
Eh?
Au si mafuta?
Mafuta
Ya nini tena?
Eh?
Mafuta ya nini tena? Mbona umeshuka mafuta? Unaenda kuloga au?
Kuna watu nimesikia wanakunya kunya ovyo mjini. Kwa hiyo nimechukua tahadhari tu, natembea na wese.
Ah, mwenyekiti. Sasa mafuta ya nini sasa?
Eh?
Mafuta ya nini sasa?
Anything can happen kaka. Kama mtu anaweza akainama mtoto wa kiume kabisa mbele za watu, anything can happen. Kwa hiyo wananchi, kila mmoja atafute wese lake jamani, anything can happen.
Mazoezi saa ngapi kwani semaji?
Saa 10.
Ah, timu ya Alikiba wenyewe hawajafika, timu Samatta hawajafika.
Timu anatangulia msemaji, msemaji baadaye, tangulia msemaji, mazoezi baadaye.
Ah. Bwana msemaji wa timu ya Alikiba wameshafika hapa.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Huku kwetu Mbagala huku, Mbagala huku, Kariakoo huku.
Eh?
Twende mwanangu. Superstar Ali Kiba kaniambia mwaka huu, mwaka huu Samatta akijichanganya akileta timu tunaua chini tano, chini tano, asajili timu ya maana mundani.
Eh. Eh. Ndio. Ndio. Du. Eh?
Hii jambo mimi naona kama nimemwachia Nimemwachia Vitinha.
Ali Kamwe.
Alinalo mwenyewe.
Na tukiwaweka tukiwafunga kesho Jumatano paredi Mbagala. Mbagala paredi. Tukiwaweka tu kesho. Kapumzika, kajiandae, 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 kajiandae. Tuko tayari, tuko vizuri.
Eh, kazi imefika mikononi mwako.
Kesho Watanzania uwanja wa KMC kuanzia saa 10. 3,000 mzunguko, VIP 5,000. Wai Timu Kiba tunakataa unyonge, kesho tunakataa unyonge. Tunakataa nini? Unyonge. Maandalizi yanaendelea. Mheshimiwa. Angalia watu hao. Alafu umeona wewe Jadwe? Umeona uzi? Yaani timu Kiba tunakuja kama Argentina hivi. Hamjaona?
Eh, Timu Kiba?
Tunakuja kama Argentina hivi.
Timu Kiba?
Kama Argentina hivi. Tunaona vitu hivi. Sasa unajiuliza huyu ni Enzo au Messi ndio mwenyewe?
Eh.
Mbagala na Samatta. Kwa hapo tutapiga parade kule Mbagala.
Kwa huo ndio uzi rasmi wa Timu Kiba.
Au mazoezi tu.
Ah, huo mazoezi.
Huu ndio mazoezi tu.
Ah, huo mechi itakuwaje?
Wewe na subira, waambie watu wa Mbagala tukiwashona kesho Jumatano kule kule kwao tutapiga parade.
Ah.
Kabisa mwezeshaji.
Alberto Tarantini
Mwandamizi kabisa.
Tarantini Pereira.
Pereira.
Como está, amigo? Tudo bem?
Eh.
Tá bom?
Ça va bien.
Ah, leteni maneno, mnasemaje?
Timu yako timu gani
Merci, merci.
Merci beaucoup.
hapa sasa kocha?
Wewe unafikiri mimi nitakuwa timu gani?
Eh.
Eh?
Mimi sio mwana muziki, mimi mtu wa mpira, mimi nitakuwa Sema Goal, nitakuwa wale.
Ah.
Ndio timu yangu.
Wana wa.
Japo Alikiba mwanangu, lakini timu yangu hii. Na nishazoea kumkomoa kila siku na mchinjia baharini. Kwa hiyo na sasa hivi tunajiandaa kupiga tu Alikiba kama kawaida.
Eh.
Na nalijua hilo.
Leo kila mchezaji mzuri anayepita hapa.
Bwana ulimwengu anakusalimia, ulimwengu anakusalimia.
Ah, Thomas.
Naam. Striker Force. Uko poa? Kila mtu
Leo kila mchezaji mzuri alikuwa anapita hapa, anaingia chumba cha Timu Kiba. Anasema mkileta kwa mpira.
mzuri kwa sura au mzuri kwa mpira?
Sasa mkileta timu cha.
Kwa.
Tamaa na kujaribu kuona wana uwezo na wana maarifa, wakati hayo maarifa hawana. Kwa hiyo ni aina ya watu ambao tumeona hawa wamechagua ujinga, tumewaacha na ujinga. Angalia, ile sio paredi brother. Wewe ushaona paredi watu wanakimbizana mbio kama vile wanariadha? Ile sio paredi. Angalia maandalizi yake, hawakujiandaa, maskini ya Mungu. Wewe ushaona paredi zinafanywa na kirikuu, wamepanda kirikuu.
Ilikuwa wakisikiliza ile jini.
Hujamwona beki karuka kwenye kirikuu kaenda kupanda bodaboda? Mambo ya aibu. Kwa hiyo mimi niwaombe Simba kama wanaweza wajifunze, wasipotaka kujifunza basi wabaki na ujinga wao.
Lakini mjadala mkubwa umeona pale jinsi ambavyo.
Aliwahi kusema hawa Simba ni mbumbumbu, lakini Simba wa Yuda Mwina Kaduguda mwaka jana alisisitiza kwamba ni kweli hawa watu ni mbumbumbu. Fikiria, msemaji anahimiza watu waende wakajisaidie pale. Sisi ni waungwana sana, lakini nataka niwaambie na nitume salamu hizi kwa wanasimba, wakija tena kujisaidia pale kama walivyofanya jana, si wamehimizwa na ule Ahmed Ally, tutaamini wanawashwa, wanataka kukunwa, tutawakuna, kwa sababu ni kukosa adabu. Leo wanakuja kuchafua mazingira mchana kweupe. Maskini ya Mungu, kuna baba mmoja niliona anavua nguo kabisa, anaenda kujisaidia. Baba alikuwa na kalio jeusi, sijapata kuona. Huyu hana watoto kwake, haoni aibu? Shenzi mmoja eh? Hawa au anataka kueneza mambo ya ushoga kwenye nchi. Kwa nini mtoto wa kiume ukavue nguo uonyeshe makalio pale? Kwa sababu gani? Watakunwa.
Tumewasamee jana, wakija tena tutawakuna.
Sisi tushawafunga mechi nyingi, mechi moja bila moja